Yes, ni wasaa wengine tena wa kimichezo Young Spalleri Fold ya Simba. Hii ni Mdau Kijiweni. Niko na mashabiki hapa wa Simba pamoja na Yanga. Huyu ni Ali Yanga, lakini pia nipo na Maji Simba. Nyuma ya kamera usisahau kuwa yupo na Matozi akitufanya sisi hapa kwenye Mdau Kijiweni tuonekane angavu kabisa. Mambo vipi Ali?
Fresh.
Unaendeleaje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa sana.
Manji, vipi wewe kwa upande wako?
Niseme niko full, yani niko safi kabisa zaidi ya jana.
Kabisa kabisa.
Yeah, niko timamu kabisa yani.
Aha, yuko timamu. Shabiki wa Simba huyo anasema yeye yuko timamu, yeye haogopi.
Yes, sijaishiwa power.
Hajaishiwa power.
Eh?
Hajaishiwa power.
Au pawa wameishiwa toka muda sana, wameishiwa pawa. Si wazee wa full dose. Tuko vizuri zaidi ya jana, zaidi ya wao wanavyofikiria. Kodi zote zipo mikononi.
Kodi za kwao.
Yaani zote zipo mikononi, kwa hiyo hatupati shida. Walianza moja, hatufungwi mara mbili, hatufungwi mara tatu, hatufungwi mara nne, hatufungwi mara tano, hatufungwi mara sita. Sasa hivi wanaimba hatufungwi mara saba. Sasa sisi tunasemaje? Tunapiga mara 10 mfululizo. Sisi hapa Yanga mara 10 mfululizo, watake tutawapiga, wasitake tunawapiga.
Na wapiga wapi?
Raundi iliyopita tumewapiga kichwani. Kwa hiyo sasa tushaona kabisa huyu kibonde wetu amekuwa sugu zaidi. Yaani unajua ile kibonde amekuwa sugu mpaka amepitiliza. Yaani ule usugu umepitiliza yani. Kwa hiyo sasa raundi hii kwenye ligi tunavyokuja sasa tunapiga zile ambakati chembe kidevu, lazima ukae unapiga kwenye mbavu, unachana mbavu unajua ile. Kwa hiyo tunabadilisha mapigo kila tunavyokutana nao. Tumepiga za kichwa, sasa hivi tunaenda kubadilisha tena kwa sababu hawataki kusikia. Yaani hao vibonde wetu hawataki kusikia kwa sababu ukizungumzia kibonde wetu kwenye ligi hii Tanzania, mi kibonde wangu ni Kolo. Sina mwingine.
Wengine wote wewe kwako hapana.
Yaani hao wengine imekuwa tu kama vile, kwa sababu uzuri wa Kolo yeye pia ananitangazia ubingwa.
Yes.
Yaani mimi nakuwa ubingwa, ndo nachofurahi zaidi. Ukiangalia namna ambavyo msimu uliopita nimechukua pointi nyingi kwake, yaani misimu yote hii nachukua pointi. Yaani yeye ndo yani ni timu ambayo inanihakikishia mimi ubingwa. Kwa hiyo mimi sina pressure hata ikitokea kwa kungulo kama binadamu kwenye hizo timu nyingine, ila napokutana na Kolo dunduka, Kolo Kolo kwinyo, au hakika kuziokota huko.
Manji, wewe unafeli wapi?
Aisee, mi kwanza nataka niseme kitu kimoja. Unajua uzuri Bwana Ari hapo kazungumza vizuri sana, na wanasema ukitaka kumjua, wanasema ukitaka kumfukuza chizi fukuza na makopo yake. Kaongea point moja ya msingi, anasema kwa hapa Tanzania yeye ana kibonde wake Kolo. Kwa kipindi hiki cha katikati hapa mimi naweza nikasema wametuzidi mbinu. Uwaga ukweli haujifichi, upo wazi. Kwa hapa ndani hapa wametuzidi. Unajua hata mtoto mdogo huwa anatamba nyumbani kwao, lakini mtu mzima kokote anatamba. Hebu jaribu kuichukua Simba hii ya kimataifa, alafu ichukue Simba hii kiwandani. Hapa kuna vitu vingi tunazidiana bwana. Sasa wenzetu mara nyingi hivyo vitu wanatuwezaga, lakini kwa sababu tumeshajua uchochoro uliopita, si tumeshaziba. Hem, tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atubariki, huo mwezi wa 12 ufike, baadaye itanyesha, alafu tutaona wapi panavuja. Kwa maana Simba Sports Club ni giant. Faida mwenyewe amesema hapo awali kwamba sisi kwa hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania manake ni wa hapa hapa. Ukijaribu kuangalia mfululizo wa matukio ambayo amemfunga Simba, si ndio? Alafu jaribu kumwangalia Simba huyu huyu kwenye renki za kafu yuko nafasi ya ngapi, na huyu anayemfunga Simba kila siku anashika nafasi ya ngapi? Utakuja kukuta kwamba faida yao ni Tanzania mane. Sisi tunacheza kote kote, yani ukitupeleka kwenye pesa ya nje tupo, ukituacha kwenye pesa ya ndani tupo, japo hatuchukui ubingwa, lakini mzigo tunaokusanya sisi Simba kupitia michuano ya kimataifa, na ukijumlisha hapa tukichukua hii ya mshindi wa pili, ukija kuweka unakuta faida yake kula supu tu pale Jangwani na kuchukua chukua hizo vindoo vyake vidogo dogo.
Sasa lakini hiyo haitoshi au Ali unasemaje?
Yeye ameongea vizuri kwa upande wake, kwa sababu unapozungumzia hiyo linki ambayo amesema yeye, yani mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuelewa kama hii kitu Simba inamsaidia au inambeba kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu gani? Unapozungumzia kwamba yeye yuko nafasi sijui ya 5 sijui ya ngapi, yani kuna kitu gani yeye anakipata extra tofauti na labda vile na Hali, kwa sababu tunajua Hali hata akishika nafasi ya 7 ya 10 akishuka ligi bado yupo klabu bingwa. Yani inamflavor vipi hii nafasi? Yani hii nafasi kwa Simba, kwa sababu ujue siku zote huyu mimi ni mpinzani wangu.
Nataka yani anionyeshe mafanikio ambayo kwamba mimi sina. Yani mfano, mimi nina kombe la shirikisho, wewe huna. Yani ndio vitu ambavyo tunataka kujivunia.
Yaani Fauzia, mimi
Kwa sababu gani? Wewe unasema tu uko nafasi ya 7 sijui ngapi, una kitu gani ambacho umeizidi Yanga? Yani kitu gani? Yani kile kwamba una kombe gani labda la Afrika ambalo mimi sina.
nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nafikiri wakati unauliza hali yangu, nilikwambia mimi niko vyema zaidi ya jana na sijaishiwa power.
Ndio ninachozungumzia mimi.
Unapokuwa na timu kama Simba Sports Club, I say una tofauti kama umelimiliki dude moja likubwa. Sometimes unaweza ukapitia kipindi kigumu sana kuipenda Simba. Lakini kama mshabiki wa Simba unajielewa, hauwezi kukonda kwa hali hiyo, bali utazidi kunenepa kutokana na nini? Simba inajipanga zaidi ili tukija wao sio wanataka kichwa, sisi tutawapa kichwa. Sisi tutawapa kichwa. Ule wao watulize mtori tu, nyama ziko chini. Kinachofuata safari hii fau. Mimi naongea live na nafikiri hii clip itunzwe vizuri sana. Yanga atakapokuja kunifunga tena tena tena, mimi navaa jezi ya Yanga na nahamia Yanga mazima kabisa kabisa kabisa.
Sisi ahadi hizo hatuzitaki sasa hivi. Hizo ahadi sasa hivi hatuzitaki kwa sababu tushafunga sana mpaka tumazoea.
Kwa sababu gani? Sioni tena watakuja kufanya nini?
Yaani wewe ushafungwa mara 6 toka dunia ya mpira Tanzania haijawahi kutokea mara 6. Unajua tunazungumzia mara 6 yani?
Kufungwa mara sita, kufungwa mara sita, Ali, kufungwa mara sita sio issue.
Yaani 1 2 3 4 5, yaani tunazungumzia 6. Ushanielewa?
Aiondoi kufungwa mara sita umekuondoa Giant Club.
6. Leo hii kufungwa mara 7 anasema atavaa jezi ya Yanga.
Sasa mimi nakutolea mfano mdogo.
Sisi hatutaki hao mamluki. Si hao watu wataki.
Manchester United kila siku anapigwa, kila siku anapigwa. Lakini Manchester huwezi kumuondoa katika timu
Hao watu mara ngapi?
Manchester anapigwa
Giant. Manchester kila siku anapigwa.
Na nani?
na City.
Mara ngapi mfululizo?
Kila siku anapigwa.
Hapa tunazungumzia mfululizo. Unajua sasa hivi sisi Yanga sasa hivi hatuhesabu magoli.
Si ndio hiyo mfululizo?
Tunahesabu ile back to back. Yaani tunampasua mara ngapi mfululizo. Swala hilo kusema kwamba anafungwa na kila timu, sijui timu fulani kutana na hivyo acha. Yaani tunazungumzia.
Kawaida kwenye mpira.
Yaani umeona sasa hivi hivi dabi ya Misri, dabi ya Misri ni Al Ahly na nani na Zamalek sijui.
Ila sisi tunachokifanya tunajipanga upya. Tunajipanga upya.
Ushanielewa? Ushawahi kusikia Zamalek anafungwa mara 5 mfululizo na Al Ahly? Au Al Ahly anafungwa mara 3 mfululizo na Zamalek? Kwa hiyo utaambia Tanzania kuna dabi. Tanzania hamna dabi kwa sababu mwenye dabi yake kashapatikana.
Ali,
Sasa vikosi hivi ambavyo vimesajiliwa, mpira ule ambao tuseme Fadlu nyewe mmemzoea,
Yes, sisi tumemzoea mtu yoyote pale Simba, sisi tumewazoea.
sasa ameondoka.
Kwa sababu gani Simba? Simba hakuna viongozi, Simba kuna madalali. Haiwezekani kila miaka kila mwaka kiongozi ni yule yule. Yaani yeye anatoka kwenye wenyekiti anakuja sisi kwenye bodi ya nini? Achana na timu za madalali, tunazungumzia hapa timu ambayo ina viongozi, yani ina uweledi, kwa sababu Yanga sasa tujasajili, sisi tumeboresha.
kwanza watake radhi viongozi wangu. Huwezi kuwaita viongozi wa Simba madalali.
Yaani sisi tumeboresha.
No, huwezi.
Ushanielewa?
Huyo anayekosea adabu Simba.
Yaani kuna kusajili. Unajua kwenye kusajili kuna kusajili, unapozungumzia usajili, unapozungumzia usajili, usajili zinasajili timu ndogo.
Simba huwezi kuwaita viongozi madalali. Wakati wale viongozi wameipeleka Simba robo finali mara 5 mfululizo. Viongozi hao wameipeleka Simba finali wanasema madalali.
Ushanielewa? Usajili unawasajili timu ndogo. Yaani timu ambazo zinajitafuta, Mtibwa, sijui Namungo, sijui Dodoma Jiji. Hao ndio wanasajili kwa sababu gani? Msimu uliopita hakuna mafanikio waliopata. Kwa hiyo msimu unaokuja lazima wasajili. Sisi Yanga tunaboresha. Angalia namna ambavyo tumecheza ile dabi. Ile kikosi cha kwanza cha msimu uliopita ni kile kile tumecheza. Kwa hiyo sisi tumeboresha. Ushanielewa? Tofauti na kusajili, wanaosajili wanajitafuta. Yaani kwenye swala la kusajili Yanga watoe, hao wanajitafuta.
Manji.
Kwa hiyo lazima wasajili kila msimu.
Mimi
Manji.
nataka nizungumze jambo moja kwa maana kwamba unajua kuna kukosa, si ndio? Alafu kuna kukosa kidogo, alafu kuna kupata, si ndio? Mimi binafsi kwa Simba labda mapungufu nayoona kuto kuchukua ubingwa tu, lakini kwenye radha nyingine mbalimbali, kwa maana ukichumvi ladha yake naipata Simba, sukari kidogo ladha yake naipata, energy ladha yake naipata. Mafanikio ya kuto kuchukua ubingwa ndani ya misimu hii mfululizo, si ndivyo? Mimi haimaanishi kwamba nikatie tamaa Simba yangu au nikatie tamaa viongozi. Viongozi wa Simba Sports Club sio viongozi kanjanja wa kuja kutudanganya eti tutajenga uwanja hapa alafu wanaleta watu wamevaa helmet kadi dereva boda boda, uwanja hakuna. Si viongozi wetu wanafanya kitu na kinaonekana. Leo yeye anachukua mara 5 mfululizo, sijui mara 6 mfululizo. Uwanja kufanya mazoezi anaenda kukodisha. Mimi ambaye sijachukua ninaenda Bunju nafanya mazoezi, sisumbuliwi mimi. Kusema au mwisho wa mwezi natakiwa hela kulipia, mimi sina. Mimi huyu huyu nimeingia robo finali mara ngapi? Mimi huyu huyu nimefika finali. Mimi huyu huyu kupitia hao viongozi ambao yeye amewavunjia heshima. Kwanza mimi nafikiri aniombe radhi kwanza, na iombe radhi Simba Sports Club. Madalali wako Yanga.
Viongozi wa Simba madalali.
Madalali wako Yanga, na ndio maana engineer
Omba msamaha.
Viongozi wa Simba madalali. Kwa nini niombe msamaha nini?
madalali ni wale, madalali ni wale
Simba, viongozi wa Simba madalali.
Wewe uogopi.
madalali
Viongozi wa Simba ni madalali tu.
Wewe uogopi yani.
Hapa hamna uongozi. Hapa unazungumzia kuna injinia Mwamba.
ambaye alipelekeza Yanga kwenye finali, alipelekeza Yanga ambaye
Mwamba ambaye yeye, ambaye huyo mwenyewe kiongozi wake injinia. Yaani umeona huyu?
Kiongozi wake engineer
Injinia kaitelekeza Yanga kwenda kucheza.
Anazungumzia swala la uwanja. Sisi tupo Avic Town.
Wa kwenu?
Kiongozi wake engineer, Manji wewe kiongozi wako engineer.
Hapana, mimi hawezi kuwa kiongozi wangu. Kiongozi anayeacha klabu
Kiongozi wake engineer.
Kiongozi wa vilabu vyote barani Afrika ni mwenyekiti Injinia Mwamba kuwahi kutokea Tanzania.
anaenda kwenye mambo ya siasa. Hapana, mimi bado simkubali yule kiongozi wa kiongozi ambaye anaambia mimi wala miogo.
Kama hujamkubali wewe, lakini wale kule duniani, kule FIFA kule wamekaa wameona kabisa kwamba huyu anafaa kuwa sehemu fulani.
Simba alianza, umesahau Barbara Gonzalez.
Unaelewa? Kwenye
Umesahau Babla?
hizo timu kuna huyu Dunduka Kolo Kolo Kwinyo na yeye anaongozwa na engineer. Sijui umeelewa?
Hakuna.
Kuna Al Ahly ndani yake. Hao wote usikii midomo midomo, usikii Polimilai.
Mimi nampinga, yaani nampinga.
Yaani Zamalek msikii Polimilai, Al Ahly msikii Polimilai, ila huyu kibonde wetu huyu yeye ndio kila siku unajua yaani eleweki.
Mimi siwezi, mimi hawezi kuwa kiongozi wangu. Engineer mimi hawezi kuwa kiongozi wangu hata kidogo, hata kidogo.
Unajua huyu, unajua Maleu sio kwa gambishi. Ndio kama huyu. Yaani Simba sasa hivi iko alizofu tayari pale, kuna bundi ametua pale Msimbazi pale, lakini anakwambia hamna huyu na ndugu yangu
Okay.
Mimi nataka nikwambie, nataka nimwambie Ali,
kweli.
Manji nataka
yaani kwamba Simba wanavyochukulia wao tofauti na kuti la mazoea siku zote muangusha mgema kabisa. Wao wamezoea kuifunga Simba, si ndio? Lakini Simba tumeshajipanga. Na mimi nataka nimhakikishie kabisa tumejipata.
Manji, wewe umelizika kabisa na kikosi ambacho kimetoka kucheza hapo kimataifa na mbele ya kocha Fadlu Davids?
I say, mimi kwanza niseme alhamdulillah
Mpira ule.
kwa mpira ule na kwa Simba ile niliyoiona. Simba unajua, ndio maana nikasema sisi tumejipata. Ile Simba ile ambayo unaiona ndio kwanza haijaanza kuchangamka, ila imeanza kuchangamka sasa. Ilikuwa haijaanza kuchangamka, lakini kwa mpira ambao unauona Simba imeanza kuchangamka. Na hii ndio staili yetu. Tunavyoanzaga sisi huwaga tunaanza kama majanti wenzetu Al Ahly wale. Tunaanzaga vile kama twendi, lakini ndio tunaelekea, unajua. Na mwenda mbio si kufika. Na ndio maana wenzetu tukiendaga nao tunatokaga wanne huko.
Yes.
Anatoka Azam, anatoka Yanga, anatoka Coastal labda, alafu tunakuja na sisi. Lakini sio wanatuacha yatima. Wote wanarudi huku kwenye ndondo kapu yao. Wote wanarudi huku.
Yes.
Sisi tunabaki wenyewe kule kuipigania bendera ya taifa letu. Hawa washazoea mambo ya kushiriki shiriki vitu vidogo vidogo. Kwenye ligi huku sisi tunashukuru ndio inatufanya tutoke hapa twende kule. Lakini tukifika kule tunabebaje nchi? Simba Tanzania inakuwa mabegani kurudi kwenye swala michezo. Leo timu zinazotoka nje zikija hapa zinajua zinacheza na Simba, sio Yanga. Leo timu yoyote inayotoka haogopi. Sisi tumecheza friendly match hapa na nani wale, I mean Valencia, no, Villarreal, sijui Sevilla. Tumecheza na Sevilla hapa. Yanga amecheza nane hapa? Hebu nijibu, Yanga amecheza na nane? Hakuna kumbukumbu hiyo. Kumbukumbu yao kula supu, kula miogo sana. Kumbukumbu yao kiongozi wao anaitelekeza timu kwenye timu inatafuta kwenda makundi, kiongozi kaenda kwenye siasa. Mwisho ameenda amebumundwa. Alafu leo unatoka unakuja kuambia Simba kuna madalali. Dalali ni yule aliyeacha timu kaitelekeza, kaenda kwenye mambo ya kisiasa.
Wewe mtu anakupasua kila siku. Kila siku anapasuka na engineer. Kila siku, kila yani hao watu wa ndotoni. Unajua anachokizungumzia unarudi pale pale tu. Anachokizungumzia huyu bwana pale pale tunarudi. Huyu tayari maji ya jioni. Yaani tayari kushinei. Ushaelewa? Ukizungumzia swala la kwenye kutawala, hata sisi huko pia tuna nafasi zetu. Kwa sababu swala la kucheza finali sisi ndio tumeanza kucheza finali kabla ya wao.
Acha uongo. Mwaka 93 mimi nimecheza finali.
Wewe kama umecheza finali, mbona medali hauna?
Wewe umecheza finali juzi tu hapa. Medali gani umecheza wewe?
Mbona medali hauna kama umecheza finali 93?
Mimi nimeshusha medali. Tena mimi finali yangu mimi sio ya Bongo Movie.
Medali umezitoa wapi? Medali ziko wapi? Sisi tumecheza finali Tanzania hii, timu ya kwanza kucheza ni Yanga.
Finali yangu mimi sio ya kisanii. Finali ya G kombe limeshuka. Wewe kucheza finali, wewe umecheza bonanza.
Watu wasidanganyane. Huyu hawa washamezeshwa sumu na yule Ahmed Ally
Ile ya miaka ile.
Anakumbuka?
muongo. Hakuna msemaji duniani muongo kama Ahmed Ally.
Hamna, hakuna, hakuna. Wewe umecheza finali.
Muongo muongo. Yaani yule jamaa muongo.
Huyu amecheza bonanza.
Juzi wamerudi hapa anakuambia kocha yupo. Juzi.
Hivi
Sasa hivi
Wamerudi kocha. Sasa hivi anasemaje? Kimya.
nini maana finali kwanza?
Unaelewa?
Tujue finali kombe linatakiwa liwe pale.
Kwa hiyo sasa tunachozungumzia kwenye fainali.
Kama kombe hujalileta pale, hiyo sio finali, bonanza.
Fainali ya kwanza kombe la shirikisho tumecheza Young Africa Sports Club.
Hao wamecheza bonanza. Mbona kombe hatukuliona?
Kombe hujaliona vipi?
Simba alicheza miaka 90.
Ulileta.
Wapi? Na timu gani?
93 nimecheza na Stella Abidjan, na Stella Abidjan.
Na timu gani? Ile timu anazungumzia 93 ilishashuka daraja.
Issue kwamba nimecheza au sijacheza.
Yaani 93 ile timu ilikuwa ishashuka daraja, haipo.
Mimi nimecheza na medali ya mbili.
Yaani Stella Bejo sijui nini hawana. Timu ya kwanza Tanzania hii kucheza fainali ni Young Africa Sports Club.
Mimi na medali ya zamani na medali mpya. Usidanganye umma, usidanganye umma.
Ndio maana hata Mama Samia alivyokuja kwenye lile tamasha mwaka juzi yule, akawaambia walivyomwalika sijui ilikuwa, akaambia na nyinyi mfike fainali kama alivyofika Yanga.
Sawa?
Hawa hawana, hawajawahi kufika. Ndio mara ya kwanza sisi tumefika 93.
Tumefika mwaka 93 tuko na Stella Abidjan.
Uongo.
Okay, ukitazama kocha wako sasa hivi na klabu yako, kocha huyu nani Romain Fabrice, Inasemekana kwamba ni kocha ambaye anabebwa sana na wachezaji.
Tumefika.
Kwako hii unaionaje?
Unajua kila mmoja na maoni yake na komenti zake kwenye falsafa ya mpira. Yaani siwezi kukupangia wewe ukasema kwamba yani vile ambavyo naamini mimi kocha wangu ni bonge la kocha kuwahi kutokea Tanzania hii. Kwa sababu gani? Tunaongea mpira. Kocha amekuja hapa mechi ngumu ya kwanza kukutana na Simba. Si umeelewa? Amemfunga kocha ambaye amekaa msimu mzima na timu yake. Unaelewa? Ameifunga. Alafu anakuja leo mtu kashiba tu huko sijui kachori na miogo, anakuambia kwamba huyu kocha hafai. Kama ni Yanga kweli huyu, basi utakupata kadi yana wanachama. Ila sisi ambao tunalipia kadi zetu za wanachama, tuna support timu kwa namna moja ama nyingine, huwezi kutoa comment ya kocha kwa sababu kocha amekuja sasa hivi ana mechi, yani amecheza mechi mbili muhimu. Amecheza klabu bingwa, yani ukizungumzia klabu bingwa sasa hivi karibia timu nyingi zimeshinda shinda 2-1, sijui 1-0.
Leo ameshinda tatu.
Ni timu ambayo imeshinda goli 3. Lakini mtu anatoa comment anakuambia eti kocha sijui namna gani vipi. Tutumie mpira muda mwingine, tutumie akili ya mpira. Kocha hawezi kutoa mbinu zote. Wenyewe nakwambia siwezi kukupa silaha zote. Yaani nikikupa lazima kwangu zibaki. Kama mfumo bado huja click, focus ya kwanza ya kocha ni kupata matokeo kwanza. Yaani unatakiwa ushinde kwanza ili ukiwa unaendelea kuicoach timu yako na kupata ile performance ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo huyu kocha tunaona kabisa ni kocha ambaye kama wale ndugu zangu walishindwa kumfunga tarehe ngapi ile wakati mgeni. Walishindwa kumfunga, basi leo ndio inayofuata 6-0. Kwa namna ambavyo anaseti lile bomu. Yaani ukiangalia tu namna nikienda kule mazoezini na seti zile wanapopiga kina Dumbia, mara wameinuka hivi, unajua zile. Hii yani hao jamaa akiingia kwenye 10, kwa sababu tumeona hata Rushaina kaondoka na baba yake.
Hawaeleweki. Ah!
Sasa kwa hiyo mimi kama Ahmed Ally sasa muongo.
Hapo unatufunga Ali. Hapo unatufunga.
Kwa mimi kama Ahmed Ally au Kisugu, mimi muongo.
Ah, huko usinipeleke.
Kwa hiyo sasa namna ambavyo ukiangalia timu yangu inavyo perform na bomu linavyotengenezwa, kwa sababu kama ile juzi tunaona kabisa pale yule nani yule Dumbia alimkwepa yule Rushaina akaanguka kule, unaambiwa kabili hapo akasema oh faulo sile.
Unajua
Unajua ukiangalia ile, yani ukiangalia marudio ya ile mechi unaona kabisa kwamba hawa tukikutana nao tena mwezi wa 11 sijui hapa kama hawajacheza 22, yani hawacheze 22 alafu tunacheza wachezaji 6 kwa kocha huyu hapa huyu. Na hii na juzi nakupa kodi, Ally Kamwe alifanya hivi. Baada tumefunga ile goli moja akamfanyia hivi kocha Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe si kocha anajua na ana leseni na tayari kashapeleka maombi pale kuchukua nafasi. Ah, ndugu zangu siomba omba. Shaelewa muomba omba makocha.
Maji.
Kwa Ally Kamwe akanyosha hivi, akamfanyia hivi kocha.
nataka niseme kitu kimoja.
Inatosha. Inatosha, moja linatosha.
Okay, Ali Manji kwa kumalizia.
Anachozungumza Ali kwanza ni ule mfumo wa wakati wale wenzetu mapanjwani wanasema ogo tamshinda kate. Hawezi kusema kwamba ule kocha wamkubali hata kidogo, kwa sababu tayari tikiti bovu liko shambani mwao.
Yes.
Lakini ukija kuangalia undani, yule kocha kinachombeba ni wachezaji tu, kwa sababu wako muda mrefu wamejazia jazia nyama. Lakini kwa kocha kuniambia kwamba yuko sawa, wenyewe wanaandamana kimya kimya. Lakini kwa ufupi mimi nimwambie tu yajayo yanafurahisha.
Manji, kocha Morocco kwenu nyie kwa upande wenu mnamuonaje? Yaani kwamba ni mmebugi au ni sahihi kwa kipindi hiki kuweza kushika madaraka hayo?
Kwanza mimi kwa Simba yangu ile ninavyoiona ya kina Rushaina, kina Kibu Denga, kina Selemani Mwalimu, Harand wa TZ, pale kocha hata tukimchukua mwogo mchungwa we kocha, Simba anafanya maajabu makubwa.
Alishindwa vipi Fadlu?
Yes, Fadlu akushindwa kwa sababu uzuri Fadlu tulimpa uhuru wa kusajili wachezaji. Na wakati tunampa uhuru ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho tayari ametusajilia Raja Casablanca. Ukitaka kujua Simba wabahatishi, Raja Casablanca wamekuja, wameona, wamepanda, si ndio? Sisi waga tubaniaji mchezaji bwana, eti tunampenda, si mambo hayo hatuna, wala makocha tubani. Weka mzigo, mchukueni, nenda. Morocco ukimwangalia kwa hapa Tanzania sasa hivi, mimi naweza nikasema ni kocha wa muda wote bora, ni kocha bora kabisa. Binafsi mimi natoa kongole sana kwa uongozi, kwa sababu Morocco ameipeleka timu CHAN, Morocco amepeleka timu AFCON national team, ambapo huo mfupa wengi walikuwa wanaushindwa, lakini Morocco amefanya hivyo. Lakini njoo uangalie performance ya wachezaji pindi Morocco anaisimamia national team. Kwa hiyo binafsi mimi naona kwa Morocco kwa kuwekwa pale kwa muda, Simba iwe mabegani mwake, mimi nasema anatosha na ni sahihi kabisa. Safari hii pilipili watageuza mboga.
Ali, wewe kwa kumalizia?
Kuhusiana na kocha huyo Morocco kwa wapinzani wako?
Morocco mzuri akiwa na safu ya mabeki ambao wametoka na Yanga pia. Yaani amezungumzia Taifa Stars. Taifa Stars ukiangalia namna ambavyo ya mashindano hatua tuliofika ni safu ya mabeki wa Yanga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimembeba Morocco. Ila kule alikoenda mechi tatu achukui. Tatu achukui yule. Tayari atapewa thank you. Yaani hawa wataendelea kuombaomba kocha hivi hivi. Mimi nilikuwa nawashauri tu, kwa nini wasingemchukua hata Ally Kamwe? Mtu ana leseni B, nazungumzia B. Wale kule waliojaa kule wengi hamna hata kocha ambana. Kwa nini wasimchukue Kamwe?
Yaani tukose chakula ndo tuje kuchukua chakula kile. Hata siku moja.
Ana leseni B ya ukocha. Ally Kamwe, leseni B.
Leseni yake akafundisha Yanga Queens, akafundisha Yanga Queens aende.
Unaelewa? Sasa kwa nini wasimchukue? Wanahangaika kuombaomba, wameenda kuomba Singida, wameenda kuomba Singida Gamondi wakatoka kwa wakaeka hivi.
Si tumechukua big kocha. Si tumechukua big kocha Morocco, tumemchukua kocha, big kocha.
Gamondi. Na wakijichanganya kumchukua Gamondi tu wamekwisha.
Wameisha.
Unaenda kumchukua tu familia yako.
Okay. Hii ni Mdau Kijiweni, nilikuwa na Ali Yanga pamoja na Manji Simba hapa kwenye Mdau Kijiweni siku hii ya leo. Vuguvugu limekuwa jingi sana, tumeweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na kocha, lakini pia vilabu vyao jinsi ambavyo vinaenda. Usisahau ya kwamba huko Ulaya kuna jambo moja tu ambalo limetokea. Ousmane Dembele amekuwa mchezaji bora wa kimataifa, mchezaji bora wa mwaka. Je, uliyategemea haya?
Sura sio roho na mtu sio nyau. Ni kauli inayomhusu fundi wa kandanda Ousmane Dembele ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia maarufu kama Ballon d'Or. Tuzo yenye ufahari zaidi duniani iliyoanzishwa mwaka 1956 na waandishi nguli wa michezo. Wapo wachezaji wakongwe wenye vipaji lukuki lakini hawajawahi kupata tuzo hiyo. Rangi yake ilikuwa na miguno kwa mashabiki wengi kuwa ni kweli anastahili kupata tuzo hiyo, lakini kazini kwake kuna kazi. Sio jambo geni ukatupiwa ndizi uwanjani na maganda. Pia rangi yake iliweka hofu na kukumbuka ushindani wa Ballon d'Or, Rodri kumpiku Vinicius. Kauli midomoni mwa watu zilisikika. Tatizo ni rangi. Nataka niwaambie, mchezaji bora wa mwaka, tuzo imeenda kwa mtu mweusi. Mpira sio rangi, mpira ni tu vitu vitu, ubunifu, na Dembele amethibitisha hilo kwa ubingwa wa Ligue 1, UEFA Champions League na UEFA Super Cup. Hakuishia hapo, lakini nani kasema mpira ni ubaguzi? Tumetoka kwenye ufalme wa Messi na Ronaldo na sasa tunaenda ufalme mwingine, na upepo ulibadilika pale tu Karim Benzema alipotwaa tuzo hii, na sasa watoto 2000 wamekamata ushindani, utadhani hawana cha kupoteza. Huyu ni Ousmane Dembele kutoka kucheza kwa masimango ndani ya Barcelona kutokana na majeraha ya mara kwa mara hadi kuwa mchezaji mwenye mvuto zaidi PSG. Ufaransa imefurahi, PSG imefurahi. Mimi ni Faudhia Simba.
Na mimi sina la ziada kwenye Mdau Kijiweni. Nyuma ya kamera yupo Ramatos.